Hela ya TASAF sio tu ni Sirari. Hela ya TASAF ukienda maeneo mengine, hata mbunge naye amenipigia juzi simu ananiuliza. Lakini katika mpango wa TASAF jinsi ulivyo, na mpango umeanzishwa mwaka 2011. Vijiji vyote vya Sirari vikaingia. Lakini leo ukisema kwamba mlengo anatoka, anatoka namna gani? Hakuna mlengo anayetoka. Wale wote waliofanyiwa kipindi kile wanaendelea kuhakikiwa kama wapo. Kuna wengine kuta ametangulia mbele ya haki, wakishatangulia mbele ya haki wanaachia wengine, wanaachia labda ile familia. Kwa hiyo kwenye sheria hakuna mlengo anayetoka, labda basi wote waishe. Hilo naliweka sawa kwanza. Sasa jambo lingine, ndugu yangu pale umeuliza swali kwamba mwezi, unajua kuna majibu mengine unaweza kuwa labda, unajua sisi tunapata majibu mengi. Na sisi huwa tunauliza kama nyewe mnavyouliza kwamba wiki hii, mwezi huu nimelipa 70,000, alafu mwezi unaokuja nimelipa 25,000. Sababu gani? Kwenye yale madodoso ya walengo wa TASAF unakuta yamewekwa kwamba huu mwaka, huu mwezi huu au mwezi huu inaonekana ni mtoto kufungua kwenda shule, atahitaji labda alikuwa pale ni mlengo wa mtoto wa shule, si ndio? Labda yule mama alisema kwamba ana mtoto pale. Sasa yale madodoso yanaongeza hela. Sasa ukiniambia mwezi huu kama mtoto ameshalipiwa au ameshalipiwa nguo, mwezi ujao tena atakuwa tena na nguo. Kwa hiyo hela yake itarudi tena itakuwa nini? Chini. Haya, kuna ile hela ya jumla sasa kwamba mwezi huu sio mwezi huu, hela ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tuelewane hapo wananchi. Sasa ndugu zangu, hicho ndicho ninachokifahamu kwenye walengo wa TASAF. Sasa turudi. Kuna mzee wangu hapa, mzee wangu Marwa Joseph amesema kwamba zamani nilikuwa nalima barabara, leo hii nimeletwa kina mama walengwa wa TASAF wanalima. Sasa sio mimi, ni mfumo wa serikali. Na mfumo huu, ile hela, nataka niwaeleze ndugu zangu, hata hii Gwitanka hapa, hii daraja Gwitanka, kama mna kumbukumbu yake, ilijengwa na fedha ya nini? Ya TASAF, ili wale walengwa wao wanapita wanaenda kulima kule. Baada ya hapo nikajitahidi nikaleta nikalima barabara, barabara ikapita mpaka kule. Sasa leo hii kuna watu wanafanya, wanasema sasa hawa watu wamelima hizi barabara za hapa, hizi barabara zinakaaje hizi? Lakini nataka niwaeleze hizo barabara, baada ya miaka kadhaa mtaona manufaa yake. Kwa sababu gani? Hizi barabara zilizolimwa na walengwa wa TASAF zinaingizwa kwenye mtandao wa TARURA. Kwa hiyo TARURA watakuja waanze kuziboresha. Itakuwa ni faida ya nani? Sio faida ya wananchi wote. Lakini waliolima ni watu gani? Ni walengwa. Sasa ndugu zangu, tuelimishane. Serikali inafanya mfumo kuingiza, maana hii area ya TASAF si kwamba serikali inatoa, ni wafadhili kutoka nje, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, ndio wanaofadhili hela inakuja hapa, watu wanalipwa hao watu. Sasa wao sasa kwa je, hawa watu tangu mwaka 2011 mpaka leo hii, kama mnakumbuka TASAF ya miaka ile ilikuwa inajenga hata madarasa, hata pale shule ya msingi Sirari nani Nyairoma kuna jengo la nini la TASAF. Ukienda kwenye maeneo mengine kuna kituo cha kuna majengo ya kituo cha afya cha TASAF, zahanati zipo zilizojengwa na fedha. Sasa serikali ikasema kwa sababu hawa watu watakuwa labda wengine labda wana watoto wamekuwa, basi ngoja tuwapatie kama mradi haka barabara, ile hela inajikimu, inatoka pale inaenda kule kwao, wanalipwa, wanatengeneza kidogo, baada ya masaa wanalima lima. Hivi kweli ni barabara kweli iliyolimwa hiyo barabara ukiona hapo kweli sawa. Lakini sisi tunashukuru kwamba imeingia kwenye mtandao wa TARURA.
Na kesho watakuja na malengo mawili. J4 sasa kesho ndugu yangu ufunguke pale.
Sawa kabisa.
Ufunguke na uelezane. Lakini nataka nieleze kwamba watendaji na wale wasimamizi kwenye wilaya hii, kwenye hii area ya TASAF, tusipoangalia itaenda na watu. Sasa kama kweli mlikubaliana kwamba watu 30 wamekuja watu 13 ndio wamefanya kazi, alafu leo unakuja kuwalipa wote, wapi na wapi hiyo? Hiyo ni wapi na wapi hiyo ndugu zangu? Kwa hili jambo sio kwa na mimi nina barua na sio hapa. Ukienda kanisani ndio hivyo hivyo. Ukienda nani wapi hapa? Sokoni utayakuta hayo. Kufanya mkutano huu ni mojawapo ya kuchukua hayo. Hata ukiangalia historia ya mji wa Sirari, ukiangalia hapa.
Hii ni ngumu, na hii kazi ilifanywa na hawa akina mama kwa kujitolea. Tunaomba tuelimishwe, kama matatizo yako wilayani, tujue kwamba shida iko wilayani. Kwanza, kwa nini tulipwe miezi miwili na wengine walipwe miezi mitatu? Hilo ni la kwanza. La pili, kama fedha zilizokuja kijiji cha kanisani ni za walengwa waliolima barabara 30, fedha za watu 17 zilienda wapi? Hilo ni la pili hilo. Na kama zilitoka na kama hazikutoka, tupewe taarifa. Kwa nini tupeleke orodha ya watu 30 tupewe malipo ya watu 13? Tunaomba tufafanuliwe kuhusu hilo, ili walengwa hawa akina mama wakawa wanajua. Kwa sasa hivi huwezi ukawaita tena kwamba njoo mlime barabara, wakalima barabara. Kwa kweli hawatahudhuria. Hilo ndilo tunaloomba. Kama shida iko wilayani, kama shida iko hapa, tujue kwamba shida iko kwa mtendaji au shida iko wilayani. Ni wapi pesa zetu zilipopotelea?
Walengwa wote 65 mje ofisi ya kijiji cha Kanisani mkiwa na vitambulisho vyenu kwa ajili ya uhakiki. Sawa? Mmenisikia? Si mseme ndio? Si mpo hapa? Saa ngapi? Saa 3 asubuhi. Na kuhusu yale malipo yalikuja miezi miwili tu. Yale ya mwezi mmoja hayakuwa yamewekwa kwenye mfumo, ndio maana hayakuja. Niwahakikishie tu kwamba hakuna pesa yoyote iliyoliwa. J4 aliongelea kwamba nilifanya malipo alafu nikaenda likizo. Sasa siwezi kuzuia likizo kwa sababu eti ya pesa, kuonesha kwamba nimekimbia na pesa. Sio ukweli. Mbona nimerudi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Si nimerudi? Kesho saa 3 walengwa wote tukutane ofisini ili kila mmoja atoe ile kero yake. Usiongelee kwenye kijiwe cha kahawa. Usiongelee kijiweni na wakati kuna ofisi. Si ni mimi unasema mimi ndo nimekula pesa, njoo nifate. CMC, kesho wote tukutane pale ofisini. Maana mkurugenzi wa TASAF atakuwepo na wale wawezeshaji pia watakuwepo. Nadhani tumeelewana. Baada ya kesho nisisikie maneno mengine kijiweni. Njoo ofisini tuongee, utoe kero yako. Wigure.
Ni diwani viti maalum kutoka kata hii ya Sirari, tarafa ya Inchugu, diwani mwenye kata 7. Nimefika hapa kama alivyotangulia kusema diwani wa kata kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto mlizonazo kwenye kijiji chenu, na tayari changamoto mmezitoa, tumezisikiliza, tutaziwasilisha sehemu husika. Naamini kabisa kwa sababu sisi hatubabaishi.